Haja ya. Hii ndio ndawa ya mama ke Malindi, hiyo ndio ndawa ya chief, hiyo ndio ndawa ya mama ke Sifuna. That was not my topic. Dave Senior baba, wacha kushika wanawake ya watu. Will be rain for it. Wacha kushikashika wanawake za watu. We were warning Champe, wewe pia umeanza hii tabia. Itakupea shida. Unakushika mwanamke wa mtu ama sio, hata kama si wa mtu. Kesi ikitokea kesi mbaya na kupeleke court, anaweza kuandikia rape case, akisema wapi evidence, atoa zile picha ulikuwa unamshikashika. Sisi tumejua hizi vitu zinafanyika mingi sana, tunaziona. So stay away, wacha bwana yake deal na yeye kivyake. Na pale kule kwa ile nyumba ulienda, naona wanakuita homebreaker. Mimi na kuita homemaker. You are making home to be good. Wacha hao wanakuita homebreaker, hawakuite. They don't know what they are speaking. So number two, unajua Davis anashukia huyu mama sana. But me I know the reason. Sina Dave ameshukia huyu mama sana. Kwa sababu unajua mama ako na midomo mingi sana. Tena alipita kiwango hata anaambia Dave is speaking broken English. I'm not happy with that. Hiyo ungefanya ungesema off camera, hata kama na speak, hata sisi tumejua, lakini hufai kusema hivyo. Yeah, sisi tumejua na is doing that, lakini hufai kumwambia hivyo. Yeah. Number two, number three, I want to help this man. Mimi nakwambia ukweli. You call the wrong person. Mali yako zikipotea, ungepiga Angie B, ungepiga Angie B akupea ile director doctor yake. Hilo ni doctor ya Angie B ndio doctor wa Brighton the PL. Sasa for you to get your mali, achana atoka hapo kwa senior. Tukupee number, you have this number. Tukupee ama call Angie B ama Brighton the PL. Please call Angie B. Dave, saidia namba ya huyo KDF. Kama nataka mali yake, huyu msichana huyu mjeuri. Huyu msichana ni jeuri. Mimi nimeona wasichana wengi wa jeuri na daktari amedeal nao, ladi wamekuwa discipline. Kumbuka yule kijana wa Mkisii alioa mle Mkisii, sijui alikuwa anaita aje yule msichana. Alikula Ongeri ama Ongiri. Ongiri. Wakumbuka pale msichana yake alikula pesa mingi sana hadi alikuwa na amemroga hadi ili achukue mali yake. Ukitoka hapo kuna msichana mwingine hapa. Yule aliyaya boyfriend. Unakumbuka huyo msichana? Pia huyo. Jeuri, walikuwa jeuri sana, lakini mwishowe daktari mkali waliwaonyesha kumbe hatakangi mchezo. So see the if you want to this man, juzi nilisikia ukiwa live ulisema sijui kuna daktari mwingine anajifanya yeye anasaidia watu. Yule ni daktari wa ukweli, sio mtu wa kucheza, ajifanyi. So connect that man ni daktari ya Brown. Oi, leo nimechoka sana bwana. Huyu daktari ku connect na huyu jamaa, huyu jamaa atapata mali zake. Na I'm telling you, lakini la sivyo hata yule ya Dan, yule Dan, yule alipoteza vitu mingi. I'm very sure angepatana na daktari mkali, Dan angepata vitu zake immediately. Wachana hii, Senior Dave is entertaining these people. Even beating those people will do, I either provide hizo madocument, beating them, sijui ufanye nini, upeleke ndani kunguna kumkule, hiyo hazitaweza. Hapo kitu taweza ni saidia huyo jamaa na namba ya Angie B. Amulete namba huyo jamaa niongee na yeye, nimconnect na huyo daktari ya Angie B. Hizo vitu zake zitarudi yote. Hakuna haja tudanganye huyo jamaa. Kufuatilia hizo vitu na kupigana hapo hazitasaidia. Unaweza piga mtu ambaye hata ni mchawi, amezoea kupigwa. Eh? So you call Angie B, Senior Dave, I'm dressing you. Call Angie B. Ukisema call Angie B akupe daktari yake mkali. Alafu let's pick it from there. Otherwise, let's meet to the next episode.
If you have not take a time, if you not get a time for subscribing, kindly just bonyeza hiyo kengele ya kusubscribe, then you like this video, you like it. Otherwise, let's meet to the next episode. I'm recording.